Waliomba ni kwa sababu ya neno, si ndio? Si waliomba? Kwa hivyo wacha tupate neno kwa ajili ya kujenga mioyo zetu. Tumetubu, tumeweza kuomba msamaha, tumeweza kulilia Bwana, tumeweza kuitisha Bwana kila ambacho tunataka, lakini sasa wacha sasa mioyo zetu na akili zetu ziweze kurejea, tulete katika neno, kwa sababu maandiko yanasema tutaishi kwa sababu ya nini? Ya neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutaishi kwa ule mkate tunakula kila wakati, bali tutaishi kwa nini? Kwa ile neno la Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tusome katika waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 mstari wa 8. Nataka mchungaji wangu akaweze kunisomea, mchungaji Douglas, mstari waraka Ya wa pili.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Waraka wa Petro wa pili 3 mstari wa 8.
Yes. Yes.
Inasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili,
Haleluya. Lakini wapenzi, huwa tunasahau hili neno sana wapendwa. Tunasahau neno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninakiuliza hapa wapendwa, wangapi kuanzia asubuhi ya leo waliweza kuamka na wakashika neno? Ni wangapi? Iko kweli? Iko? Ama tuliamuka na kila mmoja akakamata nini? Njia yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusi ni wapendwa ambapo tunasahau, lakini neno Petro anatuambia siku ya leo. Paulo alikumbusha Petro akamwambia kwamba siku ya leo nataka usisahau hili jambo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Tusisahau. Ni neno gani ambalo tulikuwa tunalisahau? Na ni miaka mingi tumelisahau. Mchungaji, soma.
Yes. Naendelea. Kwamba kwa Bwana siku moja ni kama mia elfu.
Na sijui wewe, sijui kwako, siku moja unahesabu wewe inakuwa miaka ngapi? Haleluya.
Haleluya.
Kama kwa Bwana tunaweza kuhesabu siku moja ni miaka ngapi? Elfu na. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe ile siku ambayo Bwana amekupa peke yake, wewe huo unalalamika, unajikosoa, unalalamika, unalia, unasema ya kwamba nimekosa, unanena, unalia, unasema sijui mimi Mungu alinifanya namna gani, mimi sijui niliwachwa wapi, sijui kwa nini nilisahaulika, na ni siku moja. Haleluya.
Haleluya.
Na ikiwa ni miaka, wewe utakuwa wapi? Wewe utakuwa wapi mpendwa? Kama Bwana siku moja kwake ni siku elfu. Haleluya. Kwa kuwa wewe sasa, tangia sasa siku ya leo kwako hiyo siku moja ni miaka elfu. Haleluya. Kwa sababu gani? Wewe ambaye umebadilika, wewe ambaye ulipiga bautani, wewe ambaye unatembea na Yesu, wewe ambaye umemkubali Kristo, wewe ambaye umeachilia maisha yako kwa Kristo, miaka yako, haleluya, haitahesabika. Sema Bwana asifiwe.
Amen.
Miaka yako ni mingi. Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni miaka itakuwa ni zaidi ya ile, kwa sababu wewe mchawi alikuwekea akakwambia ya kwamba, na yule mganga akakuwekea kwamba siku fulani, tarehe fulani, dakika fulani wewe hautakuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu Kristo, wewe kwako ndani ya Kristo ni miaka elfu, wewe alikuhesabia miaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye anahesabu siku, lakini Bwana anahesabu miaka ngapi? Siku moja ni Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Wewe ulienda ukichuchumia, ukajililia, ukasema mimi nimeisha. Wangapi walisema waliisha? Wangapi walisema waliisha? Haleluya.
Haleluya.
Siku ya leo hakuna kuisha, bali tunaishi. Sema unaishi.
Naishi.
Unaishi.
Naishi.
Bwana anaenda kupa miaka.
Amen.
Anaenda kukuongezea miaka. Jinsi alivyomuongezea Abrahamu miaka, hata wewe Bwana anaenda kukuzidishia miaka.
Amen.
Bwana asifiwe. Endelea mtumishi wa Mungu.
Na miaka elfu ni kama siku moja. Bwana Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama watu wengine wanavyo kudhani.
Rudia hapo ndugu, najua wapendwa hawajasikia.
Okay.
Hawajasikia hapo.
Na miaka Na miaka 1000 ni kama siku moja.
Imepita. Ndio.
Bwana hakawii kutimiza
Bwana hawezi kukawia kutimiza Ile ahadi aliyokuahidia.
ahadi yake.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana, wewe uliuliza Bwana nini? Ulimuuliza Mungu nini? Ukaambia Bwana nini? Unataka nini? Siku ya leo mpendwa, unataka nini kwa Bwana? Hakuna mtu amejibu. Mchungaji Tony alitaka diploma, ndio hiyo amekuja amekwisha kupokea. Umelala. Amekwisha kupokea kwa sababu alitafuta kwa miaka. Bwana asifiwe sana. Na wewe siku ya leo Bwana anauliza ile ahadi ambayo ameweka, wewe unamuuliza nini siku ya leo? Usipokee uponyaji.
Amen.
Ukainuliwe.
Amen.
Ukabarikiwe.
Amen.
Ukapokee katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaachilia kwa sababu tayari ulikwisha kutubu. Zile miaka ambazo ulikuwa ukitembea ukiwa katika giza, siku ya leo Bwana amezifungua.
Amen.
Haleluya. Jinsi Paulo alinena na Petro akamwambia, wewe Petro, kuanzia sasa kuendelea miaka yako haitakuwa vile. Unaenda kupanuliwa na unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Siku ya leo wapendwa wanaenda kufunguliwa. Watu wote wa The Ark of God Ministry, yani Safina, mnaenda kupokea. Pokea hitaji ya moyo wako. Si ukatembee siku ya leo. Wewe uliyelala chini, si uamke katika
jina la Yesu Kristo.
Umekwisha kutabiriwa. Biashara yako ikafunguliwe. Kazi yako ikafunguliwe. Mashamba yenu ikaweza kufunguliwa na yakaweza kubarikiwa. Na itakuwa ni miaka, hapana siku. Sema miaka. Bwana amekupa. Haleluya. Watoto wetu mnaenda kusoma kupita kiasi hata ile ambayo tulisoma.
Amen.
Na mpokee. Pokee masomo katika jina la Yesu.